Amekuja leo, amemkuta mwenye nyumba. Kitaeleweka leo. Kwani nini kipya? Mtoto akiona hawezi, si anakimbilia kwa baba yake, anamwambia baba nisaidie. Ninataka kwa unyenyekevu mkubwa nichukue nafasi hii mbele zako Baba kukuomba msaada. Hii siwezi. Naomba msaidie Baba kumfungua huyu mtu. Na kuomba sana baba yangu. Asante.
Haleluya. Ndugu simama. Niangalie, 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 niangalie. Ndugu, mara ya ngapi kuja huyu?
Alhamisi ametokea Uganda.
Aha.
Alikuja Alhamisi nikiwa nahudumia hapa na nilimfungua kwa sehemu, lakini alikuja na story siku ya Ijumaa, akawa anamwambia Apostle Beatrice kwamba wakati nimesimama na mfungua, mapepo yalikuwa yanaongea ndani yake yakisema kwamba umetuleta kwa yule mtu mkubwa, Jumapili tukija hapa tutaruka kama nyani. Kwa hiyo lakini mapepo yalimwambia mimi ni mdogo.
Aha.
Sasa nikaona leo nimshtaki kwako baba yangu.
Sogea, sogea hivi. Unaitwa nani?
Naitwa Kanchiriho Nwagaba Obed from Uganda. Niko mwanajeshi from Uganda. So nimekuja
Unajua kuwa umefungwa na vifungo.
nimejua kwa sababu niliona maisha yangu ilikuwa sio ya kawaida.
Kuna siku mtu alinunua mapepo aina 5 tofauti ili aweze kukutupia na kukufunga usiwe na maisha ya mafanikio. Unajua hiyo?
Yes, kwa sababu mimi naona nafanya pesa pana kuwepo na kila kitu naenda kila nabaki hivyo, so lazima nabii mkuu umeongea haki, kwa sababu maisha yangu kuanzia kwa utoto kufika sasa hivi nimesema nimechoka, wacha niende kwa nabii mkuu ndiye amalize shida zangu.
Ulisikia wapi kuhusu hii huduma? Kuhusu mimi ulisikia wapi? Maana umetoka Uganda.
Nilikuwa Uganda, tulikuwa Somalia, naweka YouTube nikaona nahubiri Injili, naona na wakisa moto, naona wantu binti ya ajabu sana, alikujeko bibi moja kale bintu mingi naangalia kwa YouTube. Nikasema kama nimetoka Somalia lazima nikakise niende, kama sijaenda hizi pesa zenye nimetoa Somalia zitakufa hivyo zote zitaisha. Kwa sababu for example nimeweka mtwaro 20 ya Uganda nti ya nabii, kapata transport ti ya kwangu, lakini zilishia kwa barabara yote kwisha bila kufika hapa na hata hii moja. Hiyo yote inatokea kwa kitu ile inanisumbua yenye nimesema upepo tano hiyo inanicharaza kila sehemu yote, pana muka pana komea. So nimekuja leo.
Hebu geukia hivi. Geuka huku. Huku. Sogea, sogea. Geuka hivi. Angalia kuna kitu nitatoa hapa. Hapa. Kuanzia sasa nguvu zote za giza zilizoingia mapepo aina 5 na yaamuru yarudi kuzimu yalikotoka. Kwa mtu aliyeyanunua kwa mamlaka aliyonipa Yesu kama nabii wake kwa ajili ya watu wake, leo ni mwisho. Free. Umefunguka. Umefunguka kabisa.
Anaongea, anaongea, mpe mic, anasikia wepesi. Anaongea.
Nimefurahi sana sana kwa sababu nabii mkuu amenifungua. Nimesikia mwili saa hii namna nafanya fanya hivi vilikuwa vinaondoka vyote.
Hallelujah. Mungu akubariki.
Asante nabii mkuu.
Hebu ngoja kidogo, nipe maji nimtakase huyu. Nipe yale maji. Wewe ni mwanajeshi, kwa hiyo nitakumwagia maji nikutakase kuanzia leo. Umetakasika. Amen. Basi unaweza kurudi kwenye kiti. You are free.
Haleluya! Asante sana baba, nakushukuru sana baba yangu. Uishi, uishi milele baba, ili tuendelee kujivunia. Wakituonea tunakimbilia miguuni kwako.